Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ya akiwa bado kule Dubai bwana.
Yep. Ndo kwanza kafika jana, kwa hiyo bado hata bata hajala vizuri, kwa hiyo si wa kurudi leo, tumsubiri kwanza, tusubiri kwanza, si wa kurudi leo. Huenda akaufunga mwezi huu wa 11 akiwa Dubai, akiwa anaburudika na kula raha zake, kama vile pesa ipo na unaambiwa sivyo, kuna mgongo, kuna mkono wa mtu mzito ambao unamwezesha yote.
Hayo ndo amekataa.
Kakataa, lakini kweli lazima usemwe, kwa sababu wanakuambia kwamba dukani pale siku hizi pamefungwa. Unaweza kuwaza Hamisa mziki wake anavyofanya.
Duka amefunga.
Unaambiwa watu wanasema kwamba duka lake kashafunga sasa hivi, yani asivyo hela alizonazo haina haja kwanza kusumbuana na watu vijola, sijui nini, vitambaa vipya vimekuja. Kasitisha kwa muda kidogo, wambea wanakwambia hivyo. Kwa hiyo huenda sasa hivi anaamua kula bata tu. So unajua zile wanawake mara nyingi sana, mwanamke ukiwa anaanza kuspendi hela na kula vitu maisha nini mazuri, mara nyingi inakuwaga kuna kitu kama
Hili likopa ambalo ameliweka hapa kuna kitu eh?
nani kwani yeye ndo kaweka?
Hamisa.
Sio yeye bana. Si sehemu tukaenda kula kama umeenda restaurant nini kwa kuta mazingira.
Hili likopa nilikuwa nadhania ameficha kitu.
Hapana bana, ukajua kumbe ni emoji.
Kidogo.
Mapambo bana ndugu yangu.
Kidogo kidogo kidogo.
Hujatembea wewe? Hujatembea, hujui hata nchi dunia ikoje. Unaweza kupotea. Unasema utafungwa wewe. Ushazonaga zile nyanya za bandia, unaweza kuuziwa hata hizo mjini wewe. Sasa hizi nyanya zimeiva. Kumbe ni mapambo, unaenda kuunga kwenye mboga ya hivi. Utakubali show ndo mjini sasa, mjini shule, kijijini kilimo. Ushashangaa ukajua ni kopa. Ngoja nikuvae hapo hapo. Kwa nini ushangae kwanza kadude?
So Hamisa bwana akaweza kupost hizo picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli. Hamisa katika bwana.
Yuko vizuri sana. Ndo shape lake hilo. Ndo huwa yuko hivyo Hamisa. Hamisa yuko hivyo.
Alafu Hamisa akaja akaandika kwamba I bounce back from every situation. I'm gonna be kwamba I'm gonna always be good. Remember that. Alafu akaweka hashtag Dubai, hashtag Dubai life.
Kwamba ni kama kitenesi kikipiga ukuta kinarudi. Yaani yeye kwa situation zote zile yani anazopitia kwake ni burudani tu.
Kwamba mtamsema ataanguka lakini atasimama.
Yaani yeye ni hivyo hivyo tu, yani ana bounce na anagonga na kurudi. Hamisa huyo anapotea hapo anarudi tena. Kwa mnamuongea kwa yote mkisema atapoteana lakini harudi. Hamisa kwenye bora wake mrembo kutokea 255. Tunaendelea kuhakikisha vizuri mrembo wetu huyu.
Mamake akaja akasema, mamake mama, nakupenda sana.
Comment yake hiyo tu, mamake mama nakupenda sana. Yaani mamake Mobetto anapenda hiyo comment tu moja. Anakuta shaga yeye katoeni akisikia tu Hamisa kaposti anaandika mamake mama.
Hapa sasa kwamba ulipo tupo mtoto wetu Hamisa. Hamisa Mobetto akaja akasema, mama nakupenda pia. Kwa sasa kwamba bismillah, mashallah, mama mwanao anatuendesha. Nakupenda sana. Jana ulituchamba kichambo akiwa jana alituchamba kichambo akiwa Dubai. La Marina. Anasema yani akiwa kwenye hewa. Mama Mobetto shosti, hongera sana kwa huyu mtoto.
Katoto karembo, kazuri, kamebarikiwa.
Anasema mama mwanao anatuendesha sana.
Na siku hizi unajua mabinti siku hizi wanafanya vizuri sana. Wanajitahidi. Unajua zamani watu walikuwa hata kusema wamezaa mtoto wa kike, sasa mtoto wa kike naye yani hawa nao yani wenyewe wakulialia tu yani, lakini siku hizi wanawake wameshabadilika. Siku hizi mwanamke mtoto wa kike anakuta ni amefanya investment kubwa kuliko hata mwanaume. Mwanamke anakuta ana mitikasi mingi, anaingiza pesa kuliko hata mwanaume. Kwa hiyo sasa hivi ile ya kwamba mwanaume ndo kwamba ndo kichwa tu peke yake, lakini pia hadi wanawake siku hizi wameshasimama. Unaona sisi tunaongozwa na mama mwanamke. Kwa hiyo wanawake sasa hivi wanaweza. Kwa hiyo ukipata mtoto wa kike, zamani watu kwa kupata mtoto wa kike unaweza kujilaumu. Sasa hivi wanawake wanaweza. Tunajivunia.
Sasa kwamba umekuwa sasa queen. Anasema haijalishi ni mara ngapi una fail, lakini siku zote wewe unaamka tena na kupambana. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema umeweza kukamilisha kila ambacho ulikuwa unakiota kwenye ndoto zako. Anasema queen vibe all the way. Anasema kwamba nakuelewaga sana Hamisa Mobetto.
Makorokocho akaja akasema nyie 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 nyie, kwa sababu kwamba mchepuko ka kwamba mchepu, manake alikuwa maisha mshepu. Sasa kwamba niko kikaoni jamani, tuelewane. Huyo ni SM Gimba.
Okay.
Huyo hapa boss, shabiki wa Hamisa Mobetto akaja akasema boss. Huyu hapa anasema huyu hapa anasemaje? The bounce back is always. Alafu Hamisa akaja akasema yes.
Okay.
Huyu hapa anajiita Akupea Mpolo akaja akasema Hamisa we ni fire. Huyu anasema kwamba fine fine Hamisa. Hamisa akaja akasema thank you lover. Huyu anasema kwamba baby girl. Mwingine anasema kwamba my baby love. Kwa sababu kwamba tupate pumzi kidogo jamani. Hamisa Mobetto akaja akasema, akamjibu kwa kumwambia ndo kwanza siku ya pili.
Niko Dubai. Kwa hiyo endeleeni kwanza kusikilizia. Unakuta ratiba yake hapo inasoma mwezi mzima. Kwa hiyo mtakaa sana, mtasubiri sana, lakini hatomaliza leo wala kesho. Msubiri kwanza.
Sasa kwamba niletee ule mchanga wa huko nina kazi nao.
Wa Dubai. Eh? Mambo ya kishirikina. Naagiza mchanga nje ya nchi, lengo lako ni nini? Mchanga yapo kwetu hapa.
Kwani ukiagiza kule kwamba unakuwaje?
Unataka nini? Eh? Wewe unaagiza nini?
Ingekuwa ni mambo ya kishirikina maana yake angezoa hata hapa nchini.
Si labda kuna kitu ambacho ameambiwa atakiwa ulete mchanga wa jangwa la Sahara, jangwa la Dubai huko, jangwa. Kwa hiyo maanake mchanga wa jangwani ndio utasaidia
Labda mganga alizani kwamba hatafika eti kumbe na connection na Hamisa.
Kwa hiyo hapo
Mganga akienda anamwambia nataka ulioenda mwenyewe.
anaweza kumwambia leta, anaambia leta jangwa la Gobi. Kwa hiyo unakuwa unabadilishwa majangwa.
Mwingine sasa kwamba acha ushirikina wewe. Sasa kwamba nipe mkono wako kama kweli mimi ni mshirikina.
Nipe mkono. Diamond ana kazi sana. Kujisafisha hatari mno.
Sasa kwamba kwa Rick Ross mzima huko Dubai eti kwamba kwani Rick Ross yuko huko Dubai eti utaenda kwenye show yake ya tarehe 25.
Ya, nimeona sehemu because yuko kule tarehe 25 sijui Dubai. Sasa nenda atakutana ambao ni siku ya ni siku ya kesho Tarehe 23. Tarehe 23 maana tarehe 25.
Inawezekana Hamisa yani amewahi kabla watu hawajamwongeti.
Huenda. Huenda anaweza kama amewahi.
Huyu hapo mwingine sasa kwamba anakupenda sana Hamisa. Nigombeze na mimi sasa, nikuite Misa. Kwamba nimekuita Misa.
Okay. Yule alikuwa anamuita yani Misa siku hizi anamwambia jua sana.
Kwamba unaniita Misa unajifanya kuona nijua sana.
Kwa hiyo anamuita Misa ni watu ambao wanakuwa wanamfahamu.
Wanamfahamu kwa karibu.
Kwa mkuta akasoma naye nini? Kwa wewe Misa, wewe Misa eh. Kwa hiyo Hamisa ikawa ni ya kwetu huku.
Sasa kwamba Hamisa tafadhali usirudi huku jua ndo kwanza linazidi kuongezeka.